Yeye mara ya kwanza ulivyomwambia nataka niende nikagombee Mbeya mjini, nagombea Mbeya mjini 2010, reaction yake ilikuwaje?
Mama alikuwa ananiamini sana. Kama nilivyokuambia, aliniamini wakati wazazi wote hawaamini watoto wao kufanya mziki. Yeye aliniamini na akaniacha nifanye mziki. Kwa hiyo asingeweza kuniacha nifanye kitu ambacho ni more positive kama kwa mtazamo wa wengi, uongozi, kutafuta uongozi. Mama alipokea of course kwa mentality ya Watanzania wengi kuhusiana na ubunge kwamba lazima uwe hivi, lazima uwe dokta, lazima uwe na mamilioni ya hela, sijui uhonge watu ndio uwe mbunge na vitu kama hivyo. Kidogo nilikuwa naona mama kama ana wasiwasi katika eneo hilo kwamba hata kama unakubalika sasa kweli uwe nani na nini, nikamwambia mama tulia. Kwa hiyo tulivyokuwa tunaenda momentum zile, kwa sababu tunafanya kampeni, tukimaliza kampeni kila siku kuna watu walikuwa wakitoka kwenye maeneo mbalimbali ya kampeni, hata mikutano ya madiwani ya wapi kwenye kata mbalimbali, walikuwa na tabia ya kwenda kukusanyika nyumbani kwa mama kumwimbia mama, asante kwa kutuletea jembe, kutuzalia jembe na nini. Kwa hiyo vile vitu vikawa vinamwamsha mama mpaka akaamini kwamba tunaenda kutoboa. Na mama alikuwa anasali sana. Mamangu mimi alikuwa charismatic wa Katoliki wale walokole wa Kikatoliki. Mama alikuwa anasali sana. Kwa akaongeza kusali, unamwona kabisa anasali mpaka mama unamwambia mama utachubua magoti, anasema acha hata moyo uchubuke, lakini lazima nikuombee mwanangu nini na nini. Kwa hiyo baadaye akaamini, yani momentum ilivyokuwa inakwenda, akaamini sasa kwamba mwanangu anaenda kushinda, na akanisupport all the way. Amenisupport mama kuanzia mwanzo, amenisupport mpaka mwisho, anakwenda kaburini na uhakika kabisa kwamba mama anasupport kazi yangu, na pia ana appreciate sana wana Mbeya kwa sababu mimi ni mtoto wake ambaye anajua alivyonilea, anajua tuliko toka, amekufa, anawashukuru sana wana Mbeya kwa kumwamini mtoto wake na kumpa heshima kubwa kiasi hicho.
Okay, karibu chakula Sugu. Hilo kutoka Kukukuku inaitwa Gwiji la FA.
Asante. Oho.
Pale kuna vyakula vya majina ya wasanii wote wa Bongo Flava. I'm sure la kwako pia lipo.
Na sidhani.
Huwezi jua. Na nita double check alafu tuweke hela nini? Tuweke hela.
No, mimi sipingi maishani.
Ah, okay. Sawa basi.
Sipingi, sibeti.
Haina shida.
Beti ilinipa stress UK. Wakati nakaa UK nilikuwa nacheza loto zile za paundi 1 kila siku. Unakuta namba labda namba 11. Unakwenda unakuta namba ya kwanza sawa, ya tatu sawa, ya tatu sawa, kasoro moja ya mwisho ndio iko tofauti. Yani unataka kuanguka kabisa, unakuwa unaona unatoboa dola paundi milioni 1 hii hapa, lakini kasoro namba 1. Toka wakati ule sibeti. Sitaki pressure.
Okay. Okay. Ulikuwa ni mtoto pekee katika familia yenu?
No, si tuko wengi sana.
Sasa hii closeness na mamako ilitoka wapi?
Mimi ni mtoto wa kwanza kwa mamangu, alafu mamangu mimi alizaa akiwa yanki yanki hivi. Kwa hiyo hata mama anakufa mimi ananiita kaka. Kaka May. Wakati niko mdogo nilikuwa naitwa May kwa sababu nimezaliwa first May.
Nice. Oh.
Siku ya wafanyakazi Joseph.
Okay.
Noma.
Ah, hiyo nimeipenda sana. Na your dad, kwa sababu hujamuongelea kabisa.
Haikufika labda sehemu ya kunani ya kumuongelea.
Ya kumuongelea.
Nafikiri nimemuongelea mwanzo kwa maana ya kwamba niuliza hii spirit nani naitoa wapi? Nikakwambia pia malezi. Malezi ni pamoja na malezi ya baba na mama na wajomba, shangazi na nini. Lakini OG alikuwa vizuri sana.
Naye ameshatangulia mbele ya haki.
Yeye alitangulia mapema sana.
Mungu amrehemu.
Baba yangu mimi ametangulia nilikuwa na miaka 20, na ndio part kwa nini sikuendelea sana kusoma, kwa sababu nilikuwa na miaka 19, mzee yuko kwenye deathbed, ananiambia Joe, if I don't make it, hakikisha wadogo zako wanasoma na mama yako anakuwa sawa sawa. 19, 20 years old. Kwa hiyo na mzee akavuta, kwa hiyo alivyofariki ilibidi sasa nikaanza kutembea na yale maagizo ya mzee, fanya kila kitu, jaribu trip za South Africa.
Mchaka mchaka.
Na mimi nikuletee kitabu changu usome labda. Au nacho Trip za South Africa zile zote ni haso kujaribu kwamba bwana da maagizo ya mzee, hao watoto wadogo zangu wanne, na nini nafanyaje na mama na kadhalika.
Nacho by the way Sugu. Yeah, nacho.
Katika kutekeleza hayo ndio maana kuliko kuuza madawa ya kulevya nilichagua kuwa mlinzi wa BP.
Kwa sababu nifanye kitu legit, nifanye kitu halali. I don't wanna go to jail. Ingawa saizi nafanya kitu halali na bado nimeenda gerezani, god damn it. Ora, tumeavoid huko nyuma kufanya crime kwa namna yoyote ile ili tuwe sambamba. Kwa hiyo katika hiyo nikasema kila mtu anasema bana, mtoni sijui na nini, kuna. Lakini mimi I said wacha nikawe mlinzi BP, wana mshahara pale sijui laki ngapi kwa wakati ule, to survive. Na ndio fedha hiyo hiyo nikaitumia kuanza kwenda studio, kwa sababu uligusia sehemu tulikotoka na ugumu.
Ndio.
Hakuna kitu kilikuwa gumu kama kupata studio time. Studio zilikuwa chache, lakini commitment pia haikuwepo sababu haukuwa na fedha mziki. Kwa hiyo hadi producer mwenyewe ni kama anakusaidia. Kwa hiyo anavyotaka unakwenda unakaa getini kwa producer, labda kuanzia saa, anakwambia njoo saa 2 asubuhi, unakaa mpaka saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku upo getini pale, alafu producer unaambiwa bana yuko ndani hajatoka, umekaa pale, alafu ujala unakaa mpaka saa 2 usiku, alafu unaona producer anatoka ndani yuko na bonge ya mtoto, yani mkali ya heels ni na nini mzee, wakati wewe uko pale nje unasotea maisha. Kwa hiyo safari ilikuwa ndefu sana, mapambano yalikuwa ni makali sana, lakini tulivumilia na tukasurvive.
Umeshinda. Nani rafiki yako?
Mimi Willy Mungai.
Juzi alinipa nyama nzuri sana na mke wake, Nyama Choma Festival.
Okay?
Yeah.
Yeah, Willy Mungai is my, yani nishapita hata mambo ya urafiki, yani ni zaidi ya urafiki. Willy Mungai sana sana na Nurueli na kadhaa. Unajua sasa wako marafiki kadhaa, utaanza kutengeneza sasa grading, utakuwa kama una grade sasa. Lakini talking about hapa sasa hivi ukisema kwamba bana unatakiwa umpate rafiki yake Sugu, Sugu amekwama, unampata wapi? Call Willy Mungai.
Anafahamu.
Yeah.
Okay. Fast forward 2020 kwenye siasa zako ambazo unafanya. Ulikuwa mwaka wa mchuano sana. Mimi sio mtu wa siasa, lakini nilikuwa aware kwamba katika sehemu ambazo mechi kali, Mbeya, Dar es Salaam mjini hapa Kawe, Arusha pale kulikuwa kuna mtanange mkubwa. Kabla hatujachagua, ulikuwa uko confident kwamba 110% this is mine?
Mengi tutasema mambo mengi, lakini nikwambie kwamba hakuna time ambayo tulikuwa tuko vizuri Mbeya kwenye uchaguzi na tungeenda kushinda. 2015 nilishinda, I was the most voted MP, MVMP. Nilishinda kura nyingi kuliko wabunge wote wa Tanzania. 2020 ilikuwa inaenda kudouble. Mbeya 2020 ilikuwa ni rahisi, yani ilikuwa ni landslide kubwa zaidi kuliko 2010 ambapo watu walikuwa wanijui. Ikaja 2015, mimi naishi Mbeya, niko Mbeya. Sasa hivi nachagua tu kwamba bana, nisiende baadhi ya maeneo ili niwaache wasije wakasema kwamba tunafanya siasa. Naacha. Lakini sasa hivi hapa nikipita Mbeya mpaka leo bado kuna maeneo nikipita watu wanalia.
So plan ikoje? Bado utaendelea kufanya 2025?
Na walichofanya wamechukua title lakini hawajachukua heshima na matumaini ya wananchi.
Bado
Wamechukua ile title ya ubunge lakini hawajachukua heshima, na ndio maana mpaka leo kila mtaa wa Mbeya unaopita watu wa mheshimiwa, mheshimiwa, tunakutegemea, na wao ndio notion yao hivyo hivyo.
we ni baba wa aina gani?
Mimi unajua kusema eti mimi baba mzuri au si mimi baba ni nini? I love my family. Yeah, naipenda familia yangu. Familia yangu kwa sasa ndio kitu cha msingi sana na cha kwanza. Kwa hiyo I love my family, I love my wife Happiness, I love my 3 kids, Sasha, Sean na Freeman. Yeah.
Umetisha sana. So Kama usipokuwa unafanya biashara, kama usipokuwa unafanya siasa, usually unakuwa unafanya nini? Kwa sababu muziki hatujasikia siku nyingi. So kuna kitu kingine chochote cha ziada ambacho huwa unafanya? Do you read?
Nikiwa sina cha kufanya na niko tu home, basi napenda kuangalia TV, ingawa sasa hivi tunagombana gombana kidogo, si unajua masela bado wadogo. Ukija huko sebleni wanakuja wanataka katuni, unakimbia unaenda chumbani nako wanakuja wanataka uweke katuni. Kwa hiyo it's fun, yani I'm enjoying.
Ulifanya vitu vingi vizuri wakati uko mdogo sana. Ni vitu ambavyo mpaka leo baadhi ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye mziki wetu bado hawajaweza kuvifanya. Ulikuwa ahead of time, our time, not yours, because wewe ulikuwa fresh. Ungependa kwamba pengine sasa hivi ndio ingekuwa wewe unaanza enzi hizi ambazo people making a lot of money kwa sababu ya mziki?
Respect inatosha kwa sababu ningeweza kutengeneza hela zote ambazo ningetengeneza wakati huo, labda pengine saizi nisingekuwepo duniani au ningekuwa nimezishika na zimeondoka. Kwa hiyo hela sio kila kitu, ingawa ni muhimu sana. Kwa hiyo as long as naweza kusustain maisha kwa sources hapa nilipo, kwa sababu credit, no matter success niliyokuwa nayo yoyote, huwezi kuondoa credit hizo huwezi kuondoa credit za mziki, hip hop kwa hapa nilipofika. Ni sawa sawa nilimwambia mtu mmoja, nilimwambia nani hapa kwamba ni sawa sawa na mtu anakuja ananiuliza, Sugu, hivi mziki na siasa nini kimekufikisha hapo ulipo? Anasema ni sawa sawa na kumuuliza daktari sekondari na chuo Muhimbili ni kipi kimekufikisha hapo kwenye udaktari? Inasi ni vyote, sio wewe kilivyotoka hiki kikafuata hiki, ni vile tu ambavyo wewe umetumiaje hizo fursa.
Nini unaogopa? What are you scared of?
Nachoogopa mimi ni future ya watoto wangu, future ya watoto wa taifa la Tanzania.
Okay.
Yeah.
So
Lakini as a person nimeshapitia yote. Nimesha kukaa gerezani salama. Nadhani hata sidhani hata kama feeling yake, hata kwa sababu feeling ya kaburi na nadhani ukizima si umezima kule ndani labda ukiacha kwa sisi tunaoamini life after death.
death.
Lakini sasa feeling ya gereza ni kwamba unakuwa uko kwenye kaburi live almost.
How was life in there, Sugu? Kwa kumalizia tu. Was it easy kwa sababu watu wanakufahamu na kwa respect yako ya mkoa ambao ulikuwepo?
Yeah. I was an OG there, nilikuwa OG kabisa, ni double OG. Original kabisa. Vyeo vyote, respect zote. Wana walinipokea vizuri. Hata askari ukiacha time chache chache ambazo walikuwa wanapata pressure kutoka nje, lakini otherwise mle ndani askari hawakuwa na matatizo na mimi. Walini respect wakijua kabisa kwamba sijafanya kosa lolote, ni politics tu zimeniweka nani, zimeniweka mle ndani. Kwa hiyo mimi nilivyoingia pale ndani nikaangalia, nikaona kwamba du, hapa inakuwaje hapa, sio ndo ishakuwa sio. Kwa hiyo nilichoamua pale ni kuvua uheshimiwa, kuvua pride na kuwa msela ili kuwa tayari psychologically kuishi maisha mle ndani, na ilinisaidia sana. Ilinisaidia sana kwa sababu watu walikuwa kama wameshtuka, mbunge, lakini within 1 hour wanaona, kumbe msela tu, lete tano, lete tano, lete tano. Kwa hiyo maisha yakawa rahisi rahisi, ukiachia anavyosema periodically, mara kwa mara. Unakuta kama nilicheka siku moja Professor J alikuja kunitembelea akanikuta na vitabu. Nilikuwa nasoma sana vitabu mle ndani. Kwa akanikuta na vitabu, nikapiga piga naye story pale. Alipotoka nje usiku, tuko lock up kwenye chumba fulani hivi, tuko watu kama 6 hivi. Tunasikiliza karedio, redio. Tunasikiliza Professor J anaongea na redio, anasema bana, nimetoka kumwona Sugu yuko poa. Yaani naona akitoka huko atakuwa na madini ya kutosha, maana nimemkuta na vitabu vya kufa mtu sijui nini na nini. Kwa hiyo tu mle ndani tunasikiza vile inatangazwa. Washikaji wakasema, wewe kesho unahamishwa selo, wewe kesho ukae humu. Hizo pressure za nje huko kesho huwezi kukaa humu. Kwani ilifika hata nani, hata saa 2 asubuhi. 12 asubuhi selo imekuja kufunguliwa. Bwana jela kanuna. Oh, sijui nini na nini kilikwenda karudi, kwamba mtu kapiga simu kutoka nje kwamba huyu analala humu ndani mpaka anasoma vitabu.
Sasa kuna wafungwa mle ndani ambao wanasomaga mpaka wanapata degree bila kusoma vitabu. Sasa always miaka ya nyuma unasikia mfungwa fulani kasoma gerezani, sijui huko mfungwa anasoma Open University, wako gerezani akiamini kwamba akitoka awe mtu mwingine kuliko mtu alikuwa form 6 kaingia labda akawa jambazi, akaingia akapata matatizo, akakamatwa, akaingia ndani, anajua hapa nina miaka yangu 10, ngoja nikomae, nikitoka humu ndani nina masters. Wanasoma. Sasa Sugu ameshika vitabu, una mind kutoka nje unaamrisha kwamba huyo mtu kwa anasoma vitabu anaishi kwa raha sana, umuhimu mpeni cash cash. Sasa pale ndo unakuta unahamishwa selo, si unapelekwa kule, yani kunakuwa na ile animosity, kunakuwa na tension sana kwenye gereza. Imetokea nani? Imetokea mara kadhaa, lakini kama ninavyosema always mimi nilikuwa like
So hizo kashikashi zote, my brother CEO, kashikashi zote ambazo zinakukuta katika maisha kwa sababu ya kitu ambacho unakiamini, kwa chama ambacho umeamua kukiwakilisha, hata siku moja ishai kukuclick kwenye akili yako kwamba you know what, labda hii vita kubwa sana kwangu, maybe I should change sides?
Mimi naamini kwamba nimeisaidia nchi vizuri kwa miaka 10 nikiwa mbunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano kutokea upande huu niliokuwa. Na ndio maana wananchi wanajua hilo, na sio wananchi wa Mbeya tu, Tanzania nzima wana recognize angalau mchango wa Sugu kwenye Bunge la Jamhuri kuliko labda walivyomtarajia kwamba huyu msela tu anaingia bungeni atafanya nini. Kwa hiyo katika miaka 10 nimefanya mchango mzuri kwa hii nchi nikiwa upande huu, na upande huu Chadema chama changu ndicho wananchi wa Mbeya waliamini kwamba kwa kupitia Chadema nitaweza kuwatumikia, na ndio maana hata halmashauri wakatupa Chadema katika jiji la Mbeya. Kwa hiyo Mbeya, Mbeya is like all cities like Chadema, huo ndio ni ukweli. Tulivyozuia siasa kwa miaka 15, kwa miaka 5 hii tumezuia siasa, tukaja na kitu mbadala kinaitwa Chadema ni msingi. Tulikwenda deep kwenye watu chini kukikabidhisha chama, tukaanza ku recruit, kusajili wanachama upya kule chini. Katika jiji la Mbeya peke yake mimi nina wanachama zaidi ya 64,000 kwenye database, zaidi ya 64,000. Sasa angalia, mwaka 2015 nilikuwa most voted, nilipata kura 110,000 hivi around. Leo hii tuna wanachama 64,000 plus. Ina maana wale wanachama 64,000 kila mmoja akiniletea kura moja tu ya spouse, awe mume, mke, awe girlfriend, boyfriend, awe mtoto, mjomba, akiniletea kura moja tu tayari na kura 130,000.
Okay, mimi kama nilivyosema mwanzo, na kuheshimu sana, na kupenda kichizi, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu uishi maisha marefu sana ili uweze kutimiza ndoto zako na kutuongoza kama ambavyo ulikuwa unatuongoza toka siku ya kwanza. Tunakuamini na tunakutakia kila la heri.
Nikushukuru sana na niwahakikishie tena Watanzania na Wanambeya. Wanambeya wameninyanyua. Nimekuwa pale, nimeonekana a prominent politician ninayefaa kuunga mkono. Sidhani kama ningetoka kule mtaani na kwenda moja kwa moja CCM kutaka kuwa mbunge, ningekuwa mbunge. Hata wake na MwanaFA inabidi wanishukuru mimi kwa kupave way, kwa sababu kwa kuwa huku imesababisha kwamba waone labda hawa watu wape nafasi nao wasije wakaenda kule, lakini vinginevyo tungeendelea kupiga hip hop mpaka tunani tu mpaka tuna miaka 70. Nani, you know what I'm saying? Tutaendelea kubaki na kutunza matarajio ya Watanzania.
Okay.
Chadema ni matarajio ya Watanzania walio wengi, wakiwemo mawaziri, wakiwemo wana CCM wengi tu wanaojitambua. Acha wapambe kwenye mitandao hawa. Afadhali sasa Sugu akose, sio mbunge akaimbe sasa. Sugu aimbe vipi bwana? Sugu anaajiri watu wewe. Sugu anawaza saizi kutoka watu 60 40 walioajiri wanafikaje 400 ili siku waje wafike 4,000, ili siku wafike 10,000 kabla mninga hujasika nani. Ndio kuna namna nyingi ya kutoa mchango kwa taifa, sio lazima tu fanya siasa. Kwa hiyo nawahurumia sana yani vijana kwenye mtandao, mtu anakuja sasa Sugu sio mbunge arudi studio saizi, wanasema arudi studio na Professor J.
Unawajibu?
Nikiwa na Black Label mezani nimechill, sina cha kufanya, sometimes wanajibu kwa kumoko.
Yani haitoki moyoni, unawazingua kwa sababu si unajua tu kwamba yani unajua kwa sababu mtu unamcheki aka comment, unarudi kwanza, hebu ngoja kwanza nimchungulie kwanza kule ndani, yani nione madude dude, yani kuna nini na nini yani. Unakuta picha zake mbili pale nini, unarudi unapiga ishara msalaba kumuombea ili apate kitu cha kufanya siku moja.
Kama yule wa mwenzangu.
Kama yule unaona watu kama wale. Sasa huwezi kuruhusu watu kama wale wa kutoka kwenye reli.
Okay.
Yeah.
That was my brother, CEO himself. Sugu, asante sana.
Asante sana.
Ulikuwa unaangalia Salama na Sugu. Take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay. Mungu ana bless, it's yeah.